Nataka niwaambie ya kwamba mna nabii mwenye mafuta makubwa mno.
Amen.
Mungu akubariki.
Wow.
Hii najua umenichokoza tu.
Amen.
Imeletwa.
Umenunua gari ile ulioniambia ya milioni 47.
Yeah.
Tunaenda tuweke hii wakfu. Leta mafuta.
Fire.
Yeye alikuja hapa amevaa bachacha mguuni na t-shirt ya Yanga.
Yes. Baada ya wewe kutamka ukamwambia usiogope, pesa iliingia kwenye simu yake shilingi 30,000.
Ndio.
Na alipoanza kuondoka sasa, hata hofu aliyokuwa nayo iliyokuwa inamfanya ajifiche makaburini kwa sababu wadeni wake walikuwa na mdai na hana pa kujificha.
Ndio. Ehe. Ndio.
Marafiki walimwacha.
Nikamfungulia malango. Na amekuwa ni mtoto mwaminifu zaidi ya uaminifu. Nikamwambia nimeachilia hizo pesa kwako.
Amen.
Utakuja kanisani na gari yako.
Amen.
Na juzi ameniambia nasafiri.
Yes.
Lakini Jumapili nakuja kanisani kutoa USHUHUDA. Si ndio ulivyoniambia?
Yes.
Ungesogea uguse gari na upokee upako huo.
I receive.
Pokea na upako huo.
I receive.
Na huyu amepanda mbegu, nenda kapokee.
I receive.
Nimetamka utaendesha gari yako.
I receive.
Mtazamaji wangu, hii ni gari ambayo mwanangu Aminata.
Amen.
Yes.
Siku Aminata amekuja hapa.
Ndio.
Aminata ni mwanachama kindakindaki wa Yanga.
Amen.
Wakisafiri kwenda kokote na yeye yumo kwenye ile timu.
Yes.
Ninaifungua hii gari na ninaingia ndani yake.
Yes.
Amen.
Cheki mchumo tulia hivyo.
Ingia nabii.
Mtazamaji wangu hapa naweka gari hii wakfu.
Amen.
Yes.
Na tuna parking za kutosha.
Amen.
Amen.
Tuna parking za kutosha.
Amen.
Hii parking iliyoko hapa inachukua magari kama 10.
Amen.
Alafu hapo pembeni tuna parking inachukua magari kama 50.
Amen.
Amen.
Sijui naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kwa hiyo unapokuja kuabudu gari yako iko safe.
Amen.
Yes.
Na mwanangu amekuja na gari tunaweka wakfu na wewe upokee gari.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Na tunaitamkia ukombozi na neema.
Amen.
Wanangu wapokee magari mara 100.
Amen.
Kibali na neema iwe sehemu.
Amen.
Amen.
Baba, tuliweka magari wakfu hapa sio muda mrefu.
Oh yes.
Amen.
Leo tunaiweka
Amen.
Amen.
kama mwanangu Aminata.
Oh yes.
Yes.
Nimekaa kwenye steering kwa niaba ya watoto wangu.
Amen.
Amen.
Ninatamka wataendesha magari.
Amen.
Amen.
Kama amini sema amina yenye matokeo na nguvu.
Amen.
Amen.
Utaendesha magari katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea mbio kama mshale wa jeshi.
I receive.
Amen.
Nimeiweka hii gari wakfu katika jina la Yesu.
Funga mdomo. Funga mdomo. Ukipata na palala patata. Ukipata na palala pata. Una moja unapiga na papa papa. Una nganga.
Nimeiweka hii gari wakfu katika jina la Yesu. Na nilivyoiendesha, nilikuwa naendesha kwa niaba ya watoto wangu. Muende mkaendeshe magari yenu. Baba, asante kwa ajili ya hichi kilichotendeka siku ya leo.
Naitwa Aminata.
Aminata, ulisikia habari za nabii wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa mamangu mdogo Kiluvya. Baada ya kuwa na matatizo nikawa nashinda tu makaburini. Kwa hiyo watu wakawa wananitafuta nyumbani kwangu, ikabidi niondoke nikaenda kwa mamangu mdogo. Siku ya kwanza nimelala pale usiku, nimeamka nikawa naomba nalia. Akaniambia kuna nabii namsikia yuko Riverside anaitwa Flash ya Radi. Nikamwambia nielekeze mama niende, kwa sababu nishamueleza yani hali halisi iliyokuwepo.
Mpaka sasa hivi unamiliki nini?
Ninamiliki maduka mawili ya simu.
Kuna watu wanaroga. Kwa hiyo sasa anamiliki maduka mawili
Amen.
Yeah.
ya simu Kariakoo
Amen.
Amen.
kwa mkono wangu mimi.
Amen.
Amen.
Ni mtoto mwaminifu kwenye mafuta hujawahi kuona.
Amen.
Amen.
Mambo ya sijui milioni 1 si milioni 2 kwake kwa babake sio shida.
Amen.
Baba, sijatokea ibadani, naomba ni support TV. Naomba nikusupport kwenye media.
Yes.
Hao ndio watoto, ndio zile prophetic code nilikuwa nafundisha.
Amen.
Amen.
Leo hii anasafiri kwenda kila eneo.
Yes.
Kila eneo, kupanda ndege kwake sio shida.
Amen.
Amen.
Kwa mkono wa the sniper one.
Amen.
Amen.
Nitakuletea 16 Pro Max.
16.
Yeah.
Kesho kuna watu wananiroga huko wananizuia.
Amen.
Fire.
Amen. Na kesho
Jamani, amesema lini? iPhone ngapi?
Pro.
16. Amen.
Anaitwa Aminata.
Aminata.
Hiyo simu ni bei sana unajua.
Bei, kwani huyu
Nabii wa Mungu, kwa haraka haraka ni shilingi milioni 4,500,000.
anajali kwa
Milioni.
Nitaileta muda wa jioni.
Hawa watu wanaingojea waione kesho.
Ni kweli nitaileta baba.
Na inabidi niipokelee tukiwa kwenye ibada hapa.
Nitaileta.
Kwa hiyo umebarikiwa.
Nimebarikiwa baba.
Alafu ni mtu anaweza kuongea na wateja. Na nilimwambia usiogope na kukusanyia wateja.
Amen.
Juzi kati hapo mwezi wa 8 biashara ilikuwa ni ngumu sana.
Ni kweli.
Yeye kwa na babake anapomkimbilia.
Amen.
Anapigia baba, naomba unifungulie malango. Biashara ni ngumu Kariakoo. Uongo kweli?
Ni kweli baba.
Baba, asante kwa ajili ya mwanangu.
Amen.
Mambo makubwa na ushuhuda mkubwa utokee kwake.
Amen.
Amen.
Neema na kibali na nguvu itakuwa wimbo kwake.
Amen.
Amen.
Na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Na kuona unaishi kwenye nyumba yako ya gorofa.
Amen.
Na ni gorofa 2 kwenda juu.
Amen.
Alafu kuna vitu vikubwa viko kule juu.
Amen.
Alafu kuna kuona unapanda ndege kwenda Guangzhou.
Amen.
Inaenda kufika unaleta makontena ya simu.
Amen.
Kama kuna watu wanashangilia huko na wao wako ndefu.
Amen.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Na ushuhuda nyingi sana kuhusiana na mafuta yangu.
Amen.
Amen.
Baba amekutenda kwa mema.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.